Ni saa 1 juu ya alama hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Wanasema wasemao kwamba akae karibu na moto bila shaka huandaliwa wa kwanza. Karibu kwenye TV47 habari, mie wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi amemtupia lawama katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omollo akimhusisha na kisa cha shambulizi dhidi yake kilichotokea jijini Kisumu wiki chache zilizopita. Mwanahabari wetu Sydney Chazima anaarifu zaidi.
Kamati ya Seneti kuhusu usalama wa taifa na mahusiano ya kigeni leo ilimhoji inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja pamoja na mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin walioitwa kujibu maswali kuhusu hali ya usalama nchini. Katika kikao hicho, seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi alichukua fursa hiyo kulalamikia shambulizi dhidi yake lililotekelezwa na wahuni jijini Kisumu wiki kadhaa zilizopita. Akimtaja katibu Raymond Omollo, Osotsi alidai kuwa anafahamu kilichojiri na kuhusisha afisi yake na visa vya uhuni.
If you go to his office, the people you meet in the corridor are goons. In his vehicle, he walks around with goons. In his chopper, he walks around with goons. So this is a goon principal secretary. And something has to be done about this.
Osotsi pia alipinga kauli ya waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuwa watuhumiwa walikimbilia nchi jirani.
These assailants, some of them are in Kisumu, others have been transported to Nakuru. And in fact, if you want to know the level of impunity over this matter, some of these assailants were in court when the three colleagues were brought in court. They were among the audience in the court. And they were not being arrested.
Maseneta wanachama wa kamati hii walisisitiza kuwa masuala haya yanahitaji majibu ya moja kwa moja kutoka kwa waziri wa usalama badala ya Kanja na Amin waliofika mbele yao.
Given the magnitude of this issue, I think it will be fair to subject it to Article 140, 153 of the Constitution and have the Cabinet Secretary, not even the Principal Secretary, it is the Cabinet Secretary who would be liable to respond to this issue.
I would like Raymond Omollo to be brought here. I would like Cabinet Secretary for Interior, who is protecting Raymond Omollo, to be brought here. That is the only way I'll get satisfaction.
Kwa upande wake, Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja alilaani shambulizi hilo.
What happened to Senator Osotsi is not right. Very, very unfortunate.
Wakati huo huo, Osotsi pamoja na seneta Edwin Sifuna walitaka uhakikisho wa usalama kabla ya mkutano wao ulioratibiwa kufanyika Jumapili jijini Kisumu.
I don't think it is too much to ask for him to give that assurance, especially in light of what happened to Senator Osotsi, who's the one making that request.
I want to assure that the meeting will be fully secured.
Swala la uhuni sasa limechukua mkondo mpya wa kisiasa, huku wito ukiongezeka kwa viongozi wa usalama kuwajibika. Sydney Chazima, TV47.
Mkenya Hilary Kiplagat ameweka historia baada ya kupanda zaidi ya miti 23,000 ndani ya siku moja katika msitu wa Kessup, kaunti ya Elgeyo Marakwet, akitazama kuvunja rekodi ya dunia. Na kama Munene John anavyoarifu, Hilary sasa anasubiri udhibitisho rasmi kutoka rekodi za dunia za Guinness, huku juhudi zake zikichochea mjadala kuhusu umuhimu wa kulinda mazingira.
Ndani ya saa 24 pekee, msitu wa Kessup Elgeyo Marakwet umebadilika kuwa uwanja wa historia. Hilary Kiplagat akipanda miti 23,326, hatua ambayo sasa inaweka matumaini ya kuvunja rekodi ya dunia ya upanzi wa miti kwa saa 24.
Akilenga kuvunja rekodi inayoshikiliwa kwa sasa na raia wa Canada aliyepanda miti 23,060 kwa siku moja, Kiplagat anasema dhamira yake si rekodi pekee, bali kuamsha amri ya kitaifa kuhusu upandaji miti na uhifadhi wa misitu. Matokeo rasmi ya jaribio hilo yanatarajiwa kutangazwa punde na waandaaji wa rekodi za dunia za Guinness baada ya uhakiki kukamilika.
Nilianza na nguvu kwa kazi, pale nilipofika mahali kidogo nilihisi kuchoka, lakini kilichonifanya niweze kuendeleza ama kuona ya kwamba sijakufa roho ni kwamba ninapenda mambo ya mazingira kabisa, iko kwa roho yangu sana sana upanzi wa miche.
Baada ya juhudi hizo nzito, Kiplagat alipokea matibabu huku akipongezwa kwa hatua yake ya kipekee, wazazi wake wakisimulia safari yake, wakielezea kuwa amekuwa na ari ya kulinda mazingira tangu utotoni.
Mimi naambia kijana yangu, pongezi kijana yangu kwa sababu umefanya kazi yenye hata hao wengine hawakufanya.
I tell him hongera, I tell him that we will move forward with him and we offer all the support as a government.
Iwapo atafanikiwa, Hilary Kiplagat hataweka tu rekodi mpya ya dunia, bali pia ataacha alama ya kudumu katika vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Munene John, TV47, Nairobi.
Shughuli za uchukuzi zimetatizika katika soko la Kabula, barabara ya Bungoma kuelekea Mumias, mji wa Bungoma, baada ya wakazi wenye ghadhabu kuandamana wakilalamikia kuondolewa kwa mbunge wa Bumula Wamboka Wanami kwenye kamati ya uwekezaji bungeni. Wanje Sostin na mengi zaidi.
Maafisa wa polisi walilazimika kufyatua risasi hewani kuwatawanya wakazi waliokuwa wamefunga barabara ya Kanduyi Malaba na kuwasha magurudumu. Sauti hizi zote kuonyesha ghadhabu ya kuondolewa kwa mbunge wa Bumula Wamboka Wanami kwenye kamati ya bunge ya uwekezaji.
Ati Wamboka ametolewa kwa sababu aliuliza mbona SGR haijapita Bungoma. Hiyo ni ungwana kweli?
Hapana. Sasa Wamboka wetu ndio ameenda tu akauliza SGR mbona haijapita. Wamemwekea makosa mingi, mara ufisadi. Hawako wanaona ile ufisadi wakati Wamboka hakuwa ameuliza maneno na SGR.
Serikali yetu ya Kenya haitaki ukweli usemwe. Mbunge yeyote ama mmoja yeyote anayeongea ukweli anafutwa kazi ama anafukuzwa bungeni.
Wanasema kuwa viongozi wanaopinga sera za Rais William Ruto wamekuwa wakihangaishwa nchini, wakilaumu pakubwa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula.
Sisi tunaambia Wetangula kitu moja, unaweza toa Wamboka mahali popote, lakini huwezi toa kwa mioyo yetu.
Tunashutumu hilo tendo ambalo limefanyiwa jana kwa bunge na tunaomba Mheshimiwa Wetangula awachane na Wamboka wetu.
Mambo ya kweli Kenya hapa hatutaki. Hatutaki Weta.
Wamekashifu vikali maafisa wa polisi kwa kutumia risasi na nguvu kupita kiasi kinyume na sheria ya maandamano nchini.
Jaribu kuuliza, polisi wanakuja na risasi, tutakimbilia wapi sisi?
Mbunge Wamboka alitimuliwa kutoka kwa kamati hiyo ya bunge kwa madai ya ufisadi, madai yaliyowasilishwa na Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC.
Na serikali inaahidi kuimarisha uchumi wa ubunifu na maarifa ya kihistoria kama njia mpya ya kukuza uchumi wa taifa. Robert Gakure na taarifa kamili.
Kaunti 13 zimehusishwa katika awamu ya kwanza ya kongamano la kwanza la kimataifa kuhusu rasilimali za mataifa ya historia, hatua inayolenga kuibua na kukuza mchango wa elimu ya historia katika maendeleo ya uchumi.
Tuko na madawa na rasilimali zingine tofauti tofauti, na nikianzia kunazo nyimbo ambazo zinaleta mafundisho kwa jamii.
Kongamano hili la siku tatu ambalo linafanyika katika kaunti ya Murang'a likiwa na kauli mbiu ya kufungua fursa za uwekezaji katika kaunti mbalimbali nchini.
You used to have mtama, you have millet, you had sorghum. All this was wonderful food. We just ignored them.
Waziri wa Jinsia na Utamaduni Hannah Cheptumo anasema serikali imejizatiti kuhakikisha rasilimali hizi zinatumika kikamilifu katika kuinua uchumi wa taifa.
These Kenyans are not waiting for the economy to include them. They are the economy. We are the ones who have been slow to recognize it. This was the state of affairs before the influence and domination of Western culture in Africa.
Washiriki wamehimizwa kubaini njia za kuuza na kuongeza thamani ya biashara zinazotegemea maarifa na urithi wa jadi. Viongozi wameeleza kuwa jamii zina jukumu la kuhifadhi na kukuza vyakula na dawa za jadi kama sehemu ya urithi wenye thamani kubwa. Hatua hii inatarajiwa kufungua fursa za uwekezaji katika rasilimali asilia za taifa tukufu la Kenya. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Asante sana Robert Gakure kwa taarifa hiyo. Tuzidi kukutaarifu mtazamaji nanyi kwamba Rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Oburu Oginga wamekubaliana kuunda kamati kuu ya serikali jumuishi kutatua maswala tata ambayo yameleta mgawanyiko kati ya vyama vyao UDA na ODM. Katika kikao cha pamoja cha usimamizi wa vyama hivyo katika ikulu ya Nairobi, kamati hiyo ya pamoja sasa itawahusisha viongozi hao wawili, baadhi ya mawaziri na viongozi wa wengi na wachache bungeni. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Baada ya majuma ya kurushiana cheche za maneno hadharani kuhusu ngome zao za kisiasa, Rais William Ruto na kinara wa chama cha ODM Oburu Oginga hatimaye walikutana Ikulu wakiandamana na kamati kuu za usimamizi wa vyama vyao. Picha kutoka Ikulu zikionyesha viongozi hao wakijawa na wingu la tabasamu na kukubaliana kuunda kamati jumuishi kutatua masuala tata katika serikali jumuishi na vyama vyao vya kisiasa ikiwa ni UDA na ODM. Kulingana na taarifa ya pamoja ya vyama hivyo viwili, kamati hiyo jumuishi itaongozwa na Rais Ruto na Oburu, baadhi ya mawaziri na viongozi wa wengi na wachache bungeni. Wenye viti wa vyama hivyo viwili, Cecily Mbarire wa UDA na Gladys Wanga wa ODM, wakitwikwa jukumu la kuongoza mashauriano kati ya vyama hivyo viwili. Kikao cha leo vilevile kikiweka msingi wa muungano unaotarajiwa kati ya UDA na ODM kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. UDA na ODM vimekuwa vikizozana kuhusu ulinzi wa ngome zao, huku ODM ikishikilia kulinda ngome zake kabla ya uchaguzi mkuu mwaka ujao, nayo UDA ikisema iko na uhuru kusimamisha wawaniaji kila mahali.
Kenya makao yetu.
Vyama hivyo vilevile vinakabiliwa na kibarua kuhusu mgombea mwenza wa Ruto mwaka 2027. Apollo Kamau, TV47.
Na viongozi wa muungano wa upinzani wameendeleza ukosoaji wao dhidi ya serikali ya sasa katika siku ya pili ya ziara yao katika maeneo ya Ukambani, wakishutumu serikali kwa kushindwa kuwatumikia Wakenya ipasavyo. Taarifa hii imeandaliwa na Alvin Githinji.
Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amesambaratisha maendeleo ya Ukambani?
Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua aliongoza mashambulizi kwa kuzungumza swala tata la kuhamishwa kwa bima ya afya ya walimu kutoka usimamizi wa serikali hadi mamlaka ya afya ya jamii SHA. Gachagua amedai kuwa mfumo mpya umewaacha walimu wakiteseka.
Walimu wetu, watu wa heshima, our professionals, the people responsible for our children, for developing the human resource capital in Kenya, wanakosewa heshima. Mimi naambia walimu mjipange, muambie wakuu wenu wa union wa KNUT na KUPPET walihongwa na Kasongo wakamtoa Minet wakapeleka nyinyi SHA. Muambie hao watu watoe nyinyi SHA, wawekee nyinyi insurance ambaye mtapata heshima kama walimu wetu.
Gachagua pia alikashifu kile alichokitaja kama kukubali kwa serikali magenge kuvamia mali ya watu, akionya kuwa vitendo hivyo ni unyanyasaji wa wananchi wa kawaida. Kiongozi wa chama cha Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka pia kikashifu ongezeko la magenge nchini.
Ile mashamba yote kubwa kubwa huko Kiambu wanaitafuta usiku. Huyu Kasongo na Murkomen na Nixon Korir na Oscar Sudi wanaweka magun, wanavamia mashamba ya Wakikuyu, wanataka kunyakua hiyo mashamba kwa sababu Kasongo ameuza kila kitu. Kenya imekwisha, imebaki sasa kuvamia mashamba.
Kenya hii, and the whole world is watching. Therefore, Kenyans have decided they want a country under the rule of law ambayo inasimamiwa kikatiba Ndio kina mama wakija sokoni kama Kalundu, wanajua wakienda nyumbani hakuna mtu atawashtua.
Viongozi hao wakiendelea kujipigia debe kwa uchaguzi mkuu ujao.
Nataka niwaambie, tukisema one term, tuambie wale wanasema Ruto two term. Ruto ashakula mpaka share yake ya two term. Yaani kwa miaka term moja amekula ile ya Uhuru ya term yote mbili. Aende asiende jamani? Si ashakula second term yake? Sababu tukimweka aendelee miaka ingine 5, haki ya Mungu, there will be no country left. Sababu ya wizi unaoendelea, amepora kila kitu.
Ziara ya viongozi wa upinzani inatarajiwa kuendelea kesho, huku viongozi wakielekea katika eneo la Pwani ambako wanatarajiwa kuendeleza juhudi za kutafuta uungwaji mkono zaidi kutoka kwa wananchi.
Mtazamaji, taarifa hiyo sasa inatupeleka mapumzikoni. Mitandaoni zidi kusema nasi, namuona Enos Mandila anasema anatazama kutoka Weitethie. Mtazamaji, tunapunga unyunyu kidogo, tunaelekea madukani, lakini tukirejea tunarejea na taarifa zaidi.
Sikia, ni juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Flavor zote tamu tena fruity. Yum, yum, yummy na flow kama maji juu ni tamu kama asali. Ah, juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi, usijali my bro, hebu kama taka juicy juni.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Chama cha UDA leo kimeendesha uchaguzi wa mashinani katika kaunti mbalimbali nchini. Uchaguzi huo uliendeshwa bila matatizo katika kaunti nyingi.
Katika kaunti ya Bungoma, uchaguzi huo uliendelea bila matatizo, viongozi waliochaguliwa wakitakiwa kuwahudumia wananchi vilivyo. Mbunge Didmus Barasa akisema chama cha UDA ndicho chama cha kudumu na kitakachoshinda uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027.
The turnout that we witnessed today is a confirmation that the people of Bungoma have a lot of confidence in our party UDA and that they are willing to participate in the future plans of our party.
Katika kaunti ya Tana River, Seneta Danson Mungatana amesisitiza umuhimu wa viongozi wa kidini kutoa mwongozo wa kimaadili kwa wanasiasa.
Sisi wanasiasa ni watu wa binadamu na tuna makosa tunafanya. Tunataka kukosolewa, kukumbushwa. Tunataka mtusaidie huko mashinani.
Hata hivyo, zoezi hilo limekumbwa na changamoto za idadi ndogo ya wapiga kura katika kaunti za Isiolo na Taita Taveta. Katika baadhi ya maeneo, matatizo ya kiteknolojia yamejitokeza huku baadhi ya majina ya wapiga kura yakikosekana kwenye mfumo. Katika kaunti ya Kisumu, mjumbe wa bodi ya uchaguzi Alaki Dida amekiri kuwepo kwa changamoto hizo, lakini akahakikisha kuwa hatua stahiki zinachukuliwa kutatua matatizo hayo.
If you have not been a registered voter there, then you are not eligible. So the presiding officers and clerks have been very much of assistance in terms of directing.
Katika kaunti ya Makueni, zoezi hilo limetajwa kuwa na mafanikio kiasi, likiongozwa na maafisa wakuu serikalini.
Watu wamejitokeza kwa wingi, ni kumaanisha kwamba watu wamechoka na siasa za ukabila, ni kumaanisha kwamba watu wamechoka na kutengwa.
Athman Said Mwamlisho, TV47, Nairobi.
Na maafisa wa afya nchini wanaonya kuwa ugonjwa wa malaria bado ni tishio kubwa kwa afya ya umma. Mamilioni ya watu wameendelea kuwa hatarini kama Faith Wangari anavyotuarifu.
Mosquito kidogo tu inatuchenga na venye tumesoma. No, I think it is the high time we said no malaria in Kenya.
Kenya imepiga hatua ya kupunguza maambukizi ya malaria ambapo kiwango cha maambukizi kimeshuka kutoka asilimia 8 mwaka 2015 hadi asilimia 6 mwaka 2020, hatua inayohusishwa na juhudi endelevu za kudhibiti ugonjwa huu. Hata hivyo, malaria bado ni changamoto kubwa, takwimu zikionyesha kuwa mwaka 2024 Kenya ilirekodi visa milioni 4 vya malaria, huku asilimia 75 ya wananchi wakiwa katika hatari ya kuambukizwa na malaria. Ugonjwa huu pia unachangia asilimia 18 ya wagonjwa katika vituo vya afya vya umma.
Our solutions must be locally led and sustained. This requires deep domestic investment into our country and to the system. And I want to commit from the national government, our counter funding for malaria will stay.
Wizara ya Afya sasa inalenga kupunguza visa vya malaria kwa asilimia 80 na vifo kwa asilimia 90 kupitia mikakati kabambe ya kinga na matibabu.
We have reduced our malaria burden from the very many years behind when it was very high. Specifically in Kisumu County, we've been able to reduce malaria from 38%, that was in 2015, to around 15% according to the Kenya Malaria Indicator Survey of 2015.
Licha ya mafanikio hayo, wataalam wanaonya kuwa vimelea vya malaria vinaendelea kubadilika, hali inayotisha ufanisi wa madawa zilipo. Kenya sasa ni miongoni mwa nchi chache duniani zinazotekeleza mkakati huo, ukianzia katika kaunti zenye mzigo mkubwa wa malaria kama Baringo, Busia, Kakamega na Siaya kabla ya kupanuliwa kote nchini.
We have very few drugs remaining. I think in the country we only have 4 different types of products, particularly maybe 4, between 4 and 6. And if we are not able to use these drugs properly, then we get resistance to drug treatment and we get a lot more malaria if that is not managed.
Katika maeneo hatarishi kama Turkana, juhudi maalum zinaendelea kulenga watoto walio katika hatari kubwa kupitia kinga ya dawa kabla ya maambukizi. Zaidi ya watoto 82,000 walifikiwa kwa mwaka 2025 katika maeneo ya Turkana, huku lengo likiwa kuwafikia watoto 135,000 mwaka huu. Faith Wangare, Runinga ya TV47.
Sasa tudunde viwanjani. Mabingwa wa mwaka 2024 wa kombe la Mozzart Police FC watamenyana na Shabana kwenye robo fainali ya kombe hilo baada ya draw kufanywa leo. Police wanalenga kushinda kombe hilo haswa baada ya kuyumbayumba kwenye ligi kuu. Ulinzi watamenyana na Tusker, Bandari wachuane na Wafalme FC kutoka Eldoret, nao KCB wamenyane na bingwa mtetezi Nairobi United.
FC, two-time champions of the FKF Cup from the coastal region. Everyone is
KCB.
Nairobi United will face off with KCB FC. Nairobi United versus KCB.
Tumejaa ngori, Bandari, we are coming for you. It's okay, I know we are underdogs in this, but even David did beat Goliath, so anything is possible. This is football.
I feel good, I feel happy because this is our time also. And this is like our final match because we are not going to go for second leg. And it's motivation, that match is motivation to us. We are playing with the champions and we know how they do it, and we know they are They want to defend the trophy, but also want to win the same trophy.
It's going to be tough, but I believe our players are up to the task and our technical bench. Of course, one match at a time. Next, we're playing KCB in the quarters, and we also played with them last season. So they are our familiar opponents. We know them. The players know each other, the coaches. So it's about preparation. So, and we believe we are up to the task.
It was a joint effort from both the federation and ourselves to consider, because over the last seasons we have received a lot of feedback that the cup games are being hosted only in Nairobi, especially these penultimate stages. So it's just to ensure also the fans from the other regions around the country, since the cup has participants from all over.
Na mashindano ya mbio ya Mater Heart Run ambayo lengo kuu ni kuchangisha fedha za kutibu watoto wenye ugonjwa wa moyo nchini Kenya yamezinduliwa rasmi. Mbio hizi ambazo hufanyika kila mwaka huandaliwa chini ya Mater Hospital Cardiac Program zimepangwa kufanyika Jumamosi ya tarehe 23 Mei mwaka huu. Kwa miaka kadhaa, Mater Heart imekuwa ikiwaleta pamoja maelfu ya washiriki wanaokimbia kuchangisha fedha na kuokoa maisha ya watoto. Fedha zitakazokusanywa zitaelekezwa moja kwa moja kugharamia upasuaji na matibabu ya kuokoa maisha ya watoto kutoka familia zenye hali duni kiuchumi.
This is the fundraising arm of the Mater Cardiac Program, and to date we've intervened on around 6,300 children distributed between open and closed heart surgeries. And last year, because of the support that we get from the public, well-meaning Kenyans, we were able to conduct the highest number of procedures, which were around 500 procedures. So we look to increase on this number so that we address this gap that is in the community.
Be it not you, I don't know where my son could be this particular day. He's now schooling, he's in playgroup, but because of your help. So the sponsors who are here today, I'm glad, and I just don't know how I can express my gratitude towards you for your good work that you have been doing. You are saving souls, not just my son, but you are saving many souls.
To date, 165, 477 children have been screened across the different counties. That is 165, 477 children have been reached through these rheumatic heart disease medical camps.
Na Mawanga FC ndio mabingwa wa michuano ya Lendrix Waswa awamu ya pili baada ya kunyakua Kiora FC bao 1-0 katika uwanja wa Webuye DEB mjini Webuye. Nahodha Victor Wekesa na kocha Wangila Wanyama na Mawanga FC wanasema kuwa kipute hicho ni cha afueni kwao, kando na kupokea shilingi 500,000. Baadhi ya vijana wamepata fursa ya kuonyesha talanta zao huku wakisema kuwa wanapitia changamoto za miundombinu kukuza talanta zao. Polet Alusa ambaye ni afisa wa 9 Ubet anasema kuwa wamejitwika jukumu la kuhakikisha kuwa talanta zinakuzwa, akipongeza mwenyekiti wa klabu ya AFC Leopard Boniface Ambani kwa kuchagua wachezaji bora.
Tumepata ushindi huu kwa bidii. Tunajaribu kucheza positional play, kila mchezaji ajue place yake ya kucheza, kujiamini, ni finali, cool pressure, tupige subs za maana, tuwe mchezo second half. Tunashukuru kupata bao moja, japo ndo kawaida ya game, hata Champions League inawiniwa na bao moja. Jua kudefend vizuri, usiconcede mapema, usiconcede penalties, unapiga game, unashinda.
So furaha yangu kubwa leo ni ya kwamba timu zote ambazo zimeweza kufika finals tumetembelewa hapa with our brothers. These are professionals of football.
Tunashukuru sana mdhamini kwa kutuletea hii tournament hapa. Tumeweza kujifurahisha na kama vijana pia tumeweza kupata motisha na motivation kwamba sisi kama vijana tumeweza kujipa nafasi ya kuja uwanjani na kutrain. Tumeweza kupata ushindi wa bao 1-0 na tunashukuru sana kwa coaches wetu kwa kujituma Na pia maplayers wangu wenzangu ambao tumeweza kujituma katika hii safari.
Tunaamini ya kwamba CSR na kufanya na kusaidia michezo, especially michezo mashinani. Mpira mashinani ni mpira ambayo imedharauliwa sana. Lakini Nairobi tuko hapa kuwakumbusha ya kwamba it matters. Tuko hapa hivi na one of the key players na tumewa award shilingi 100,000 ya kuendelea kuwakuza.
Mtazamaji, wanasema ngoma ikipigwa sana huenda ikapasuka, hii yetu isije ikapasuka. Kwa hivyo ninakomea hapo kwa sasa. Shukran kwa wote wanaofuatilia, John Ndegwa, Paul Ouma, Samuel Juma na Samuel Chemei pamoja na Simon Buyuka, wote wakizidi kufuatilia taarifa zetu za TV47 habari. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Uwe na usiku mwanana.